Chalamila, kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya mkoa wa Dar es Salaam, lakini karibu Dodoma bungeni.
Tunashukuru sana.
Leo bajeti ya wizara ambayo inahusika na tawala za mikoa na serikali za mitaa imesomwa na zimeombwa zaidi ya trilioni 10. Pengine mtazamo wako ni upi hasa kwenye
Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, kwa namna alivyowasilisha bajeti yake. Mtakumbuka kwamba hii ndio wizara ambayo waziri wake namba moja ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana waziri wetu anaitwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa ujumla, bajeti hii inaweza kuwa pengine ni moja ya wizara yenye bajeti kubwa sana, kwa sababu tunazungumzia mishahara ya watumishi wote wa TAMISEMI, lakini watumishi wote pia wa local government pamoja na central government kwa baadhi ya maeneo. Tunazungumzia bajeti ya si chini ya trilioni 10.1. Ni bajeti moja kubwa sana na ni improvement kubwa ambayo inatokana na mwenendo mzuri wa makusanyo ya serikali za mitaa. Sisi kwa mwaka huu makusanyo yetu yalikuwa si chini ya trilioni 1.6. Maana yake ni kwamba bajeti tunayoiomba wizara inajitegemea kwa asilimia, lakini pia inategemea serikali kuu kwa asilimia kadhaa. Kikubwa kilichopo ni kwamba kuna maboresho makubwa sana ambayo tunakwenda kuyashuhudia ya miundombinu na hasa ya barabara upande wa TARURA, lakini zaidi pia na huduma za afya, huduma za shule ama huduma za elimu, pamoja na huduma nyinginezo ambazo kwa hakika ndiyo sekta mtambuka tunapozungumzia maisha kwa Mtanzania wa kawaida. Maisha ya Mtanzania wa kawaida yanahusu elimu, yanahusu afya, yanahusu barabara, yanahusu miundombinu ya umeme pamoja na miundombinu mingineyo. Kwa hiyo nishukuru sana bajeti hii kwa sababu ina reflect ama inaakisi matatizo ya Watanzania pale chini. Nihitimishe tu kwa kusema bajeti na ujenzi wake wa bajeti huanzia chini kwenda juu. Maana yake tulikushaanza kujadili katika ngazi za halmashauri zetu kwa kuangalia vipaumbele vya wananchi wetu. Kwa hiyo naweza nikahitimisha yule msemo unaosema hii ni budget of the people, by the people, for the people. Maana yake ni kwamba ni budget ambayo ni ya watu kwa ajili ya watu na watu wenyewe wameshiriki katika kuiunda. Sisi ni wawakilishi wa Watanzania wengi, lakini tunapokuja hapa tunabeba maono yao, na tukifika hapa kuna wasemaji wa wananchi walioko ndani ya bunge wanaotetea na kusema tena kuhusiana na matatizo ya wananchi wao. Mwisho tukiyaweka kwa pamoja tunapata vipaumbele vya Watanzania wenzetu, alafu mwisho tunapata gharama za kutimiza ndoto za vipaumbele hivyo. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema tunamwombea kila la heri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bajeti hii itakapopita basi itekelezeke na iwe ni bajeti ya mfano na iwe ni bajeti inayokuwafuta zaidi machozi wa Tanzania wenzetu.
Ndio, Mheshimiwa Chalamila, wakati umesimama pale wabunge walikushangilia sana na tukajaribu kudadavua na kuuliza baadhi tu ya watu pengine nini kimepelekea Mheshimiwa Chalamila akashangiliwa sana. Watu wakasema ni hoja ambazo amekuwa akizizungumza mara kwa mara toka akiwa mkuu wa mkoa kule Mbeya, amekuwa Dar es Salaam. Pengine mheshimiwa, umejisikiaje hasa baada ya ile shangwe la waheshimiwa wabunge?
Labda katika kulijibu nijibu kwa hoja hii. Mara nyingi huwa nikifika kwenye mkutano huwa naona watu wanacheka na wakiniita mimi ni mchekeshaji, lakini kwa bahati mbaya na mimi huwa nawacheka wao baada wao kucheka, nikiwaona wao ni wachekeshaji. Kwa muktadha wa bungeni, baada ya kupiga makofi mengi, na hii si ulikuwa ni ukarimu wa kwetu sisi wageni kwa wote kuwa wamekuwa kupigiwa makofi. Na nalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo leo lilikuwa chini ya naibu spika kwa wema wao na kwa karibu yao tulioipokea.
Ndio. Pengine mheshimiwa umesema kwamba ukienda mahali watu huwa wanacheka. Pengine unadhani nini kinapelekea watu wacheke?
Ubaya wa vichekesho si rahisi kumjua kuchekeshaye. Sasa mimi uzuri huwa nacheka baada ya wao kucheka. Kwa hiyo hadhira huwa inaweza kuwa na uchekeshaji kwangu, ingawa hadhira huwa inaweza kahisi mimi naichekesha yenyewe. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema hiyo ndiyo kazi ya fasihi kwenye ulimwengu wa sanaa.
Nikupongeze mheshimiwa, alikuwa ananong'oneza hapa mwenzangu, pengine hali ya mkoa wa Dar es Salaam, wana Dar es Salaam ipo vipi hasa?
Mkoa wa Dar es Salaam upo salama kiusalama, na kama unavyojua tunapakana baadhi ya mikoa ambayo sasa Ipo kwenye mafuriko, lakini tunamshukuru Mungu sana, mkoa wa Dar es Salaam mpaka sasa bado hatujapata adha kubwa kama iliyotokea kwenye mikoa mingine. Na hii si kwa ujanja wetu, nadhani kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua kutunusuru, lakini tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba siltation ambayo ilikuwepo katika mito mikubwa tunaipunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini na jambo jingine, tunajipanga muda sio mrefu kuwa na tamasha kubwa la uzinduzi sasa wa biashara kwa masaa 24 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake tumekusha kataa ule utaratibu wa mtu anafungua baa yake mpaka saa 6 alafu mtu anakwenda kuifunga baa. Mimi kama mkuu wa mkoa naendelea kuhoji, sheria inakataza mtu kunywa bia kuanzia saa 6 au sheria inakataza baa kufunguliwa kuanzia saa 6. Lakini biashara sio bia tu, biashara ni pamoja na biashara zingine nyingi. Kwa hiyo tunataka tutoe hivyo vikwazo ili biashara zetu ziweze kufanyika vizuri, kwa sababu Dar es Salaam ndio kitovu kikubwa cha mapato unayoyaona leo yanayokusanywa na Tanzania hii. Bandari, population ya watu na mambo mengine yote. Tukipaboresha vizuri, sisi tutachangia mapato na kuchangia miundombinu kwenye mikoa mingine.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, wewe ni moja kati na imani kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii. Kwa haya ambayo natumaini hili pia atakuwa umeliona kwa ambao wanamdhihaki pengine Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe aina ya watu hao una maoni gani kwao?
Jambo la kwanza kwa watu wote ambao, kwanza jambo la kwanza katika siasa huwa ni kawaida watu kuwa wana maono tofauti, wengine matusi, wengine pengine hata maono ya kawaida. Lakini tuna sheria na taratibu. Mtu anapokuwa ndani ya nchi kuna taratibu zake, na mtu anapokuwa nje ya nchi tuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anayeharibu taswira ya Mheshimiwa Rais ndani ya nchi yetu, maana yake tunawategemea mawaziri, akiwepo waziri wa mambo ya habari ambaye ndiye mjuzi wa masuala ya mitandao kushughulika nao. Tunamtegemea waziri wa mambo ya ndani ambaye pia ndiye mwenye polisi hizi zote kushughulika nao. Na pengine mtu akiwa nje ya nchi tunamtegemea pia waziri wa mambo ya nje pia kuweza kushughulika, kwa sababu waziri wa mambo ya nje pia anaibeba taswira na sura ya Mheshimiwa Rais kwenye diplomasia ya uhusiano wa kimataifa, na hasa tunapozungumzia sera ya kimataifa na uhusiano wake. Kwa hiyo tuna vyombo vinavyoweza kusema hayo, lakini kwa lugha nyepesi, Watanzania wana maoni yao. Kikubwa tuulinde utu, tulinde muungano, tulinde mshikamano, tulinde adabu. Na sisi wasaidizi wake tunapompigania Mheshimiwa Rais, lazima na sisi tujiweke katika position ya kuwa smart ili tuibebe ile taswira yake vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Na ulikuwa na kwako mheshimiwa, ulikuwa unataka uambie Watanzania wito wako kwa vijana.
Hapana, hapana, hapana. Sikuwa na langu.